Sipendi dharau za kwenye grupu kabisa. Tunavyounda haya magrupu yetu mbalimbali, tunakubaliana kwamba sisi humu ndani tutakuwa sawa. Tutaangalia elimu ya mtu, urefu, ufupi wa mtu, sijui nini, tutakuwa sawa, tutachangia sawa kwa hali na mali. Inatokea mjadala kwenye grupu, mtu na comment pale na we pap, hakuna anayejibu, watu wanakuwa kimya. Utafikiri wako kwenye maombi, tunaliombea grupu. Ana comment mwa fulani nyuma yako, mama, grupu linakuwa utafikiri kaingia siafu. Wengine wanaruka, wengine wanachuchumaa, wengine wanadansi, wengine wanaweka wanapiga vigelegele, wengine pao. Unajiuliza sasa, mimi nilivyo drop comment yangu pale hawakuona hawa? Ule usawa wetu wa grupu uko wapi? Haya, inakuja mchango sasa wa mali. Hali tumetoka, tunaenda kwenye mali, kwamba kila mwana grupu atatoa shilingi fulani kwa ajili ya kufanikisha jambo letu. Unapeleka fast, unaweka kwenye mkeka. Hakuna anayedharau kama ulivyodharau comments zako, eh? Sipendi, sipendi, sipendi. Tulisema tuko sawa, tuwe sawa katika yote. Mpokee michango yote, hata ya mawazo. Weka hata vimoji vya kucheka au kuzomea au kulia. Hapo sasa ndio umesema nini? Lakini nitafurahia, nitapata moyo kwamba angalau mimi naonwa, japo ninachosema kule ni cha kijinga, kieleweki.